الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. Leo tunaanza mlango wa 21 wenye anwani babu at-taawuni ala albirri wattaqwa. Babu at-taawunu ala albirri wattaqwa au babu at-taawuni ala albirri wattaqwa, mlango unaozungumzia juu ya kusaidiana kuhusu mambo ya wema na uchaji Mungu. Qala Allahu ta'ala wataawanu ala albirri wattaqwa, وقال تعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى كلاما معناه إن الناس أو أكثرهم في غفلة عن تدبر هذه السورة. Hizi ni baadhi ya aya ambazo Shekhe amezitanguliza katika mlango huu. Aya ya kwanza ni maneno ya Allah Azza wa Jalla, wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni kwenye wema na uchaji Mungu. Katika jambo jema Muislamu anatakiwa amsaidie Muislamu mwenzake kulifanikisha au kulifanya. Wattaqwa vile vile katika mambo ya uchaji Mungu, mwenzako anapotaka kufanya kheri ukaonekana nawe ni sababu katika ile kheri kukamilika, taawan ma'ahu, saidiana naye. Ndiyo dhumuni na kusudio la aya hii. Na aya imekusanya kila aina ya wema, kila aina ya uchaji Mungu, iwe ni katika matendo ama iwe katika maneno ama iwe katika itikadi. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Waqala ta'ala, na vile vile Allah anasema wal asr, na hapa na alasiri au na hapa na zama. Hii wal asri imefasiriwa kwa maana ya ad-dahr, zama, au wal asri imefasiriwa kwa maana ya muda ule ule wa alasiri. Na wanasema wanachuoni, ikiwa tafasiri wal asri kwa maana ya muda wa jioni, tafsiri yake ni kwamba muda uliobaki katika dunia ni mchache mno, ni kama vile kuanzia alasiri mpaka jua kuzama. Wanaashiria ndio kama kipindi ambacho mwanadamu ataishi. Kwa hiyo miaka yote atakayoishi Allah kaitengenezea taswira kwamba ni kipindi kifupi, anatakiwa afanye jitihada. Na umma huu wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ni kama vile unaitwa umma wa alasiri, kwa sababu katika hadithi nyingine, waachilia mbali katika aya hii Allah ameapa na muda huo, kwenye hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anatoa mfano wetu na mfano wa wale waliotutangulia. Anasema mfano wetu sisi ni mfano wa mtu ambaye amepewa kibarua kuanzia asubuhi mpaka mchana, lakini ikawa makubaliano muda wote huo apewe qirati moja, labda tuseme shilingi 1000. Sababu qirat hapa imetajwa kama aina fulani ya sarafu. Akaajiriwa mwingine kuanzia mchana mpaka alasiri, naye pia kwa malipo ya qirati moja. Akaajiriwa mwingine kuanzia alasiri mpaka magharibi kwa malipo ya qirati mbili. Akasema hawa wa asubuhi mpaka mchana, mchana mpaka jioni ni Mayahudi na Manasara, na wa alasiri mpaka magharibi ni umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umri wao ni mfupi, muda wao wa kufanya ibada ni mdogo ukilinganisha na miaka walioishi waliowatangulia, lakini malipo yao ni dhaifaini, ni mara mbili kama ilivyokuja katika mfano. Wal asri, na hapa na alasiri, au wal asri, na hapa na zama, usiku na mchana wake, na muda wote ambao watu wanaishi duniani inaweza ikaitwa kipindi hicho al-asr. Innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yuko ndani ya khasara. Kisha Allah akawatoa wale ambao khasara hii haiwahusu. Illa alladhina amanu, sifa zao ni hizi, isipokuwa wale ambao watakuwa wameamini, wamemwamini Allah, wamemwamini mtume, Waamilu salihat, na wakatenda matendo mema, ay waamilu al-a'mal as-salihat. Kwa hiyo iman kisha al-amalu salih, hizi ndio sifa za wale watakaosalimika na khasara. Lakini zaidi watawasau bilhaqi, na haya ndiyo maeneo ambayo yanahusiana aya hizi na mlango. Watawasau bilhaqi, wakahusiana kwenye haki, juu ya kushikamana na haki, juu ya kuyafanya yale ambayo ni ya haki. Watawasau bilhaqi, wakahusiana wao kwa wao juu ya kushikamana na mambo ya haki. Watawasau bisabri, wakahusiana wao kwa wao juu ya kuwa na subra. Na kuhusiana katika haki, kuhusiana katika subra, ndiyo ataawunu ala albirri wattaqwa. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah kalaman ma'nahu, Al-Imam Shafi'i amesema maneno ambayo maana yake ni hivi: inna an-nasa au aktharahum fi ghaflatin an tadabburi hadhihi sura, hakika watu au wengi wao wako katika kughafilika na kuizingatia sura hii. Maana yake ni kwamba hii ni sura wal asri, ni sura ambayo ina mafunzo makubwa, ni sura fupi lakini mafunzo yaliyobebwa ndani ya sura hii ni makubwa mno. Ndio maana kuna maneno mengine ya Imamu Ash-Shafi'i anasema, law lam yunazzilu Allahu ala ibadihi suratan ghayra hadhihi lakafathum, au law ma anzala Allahu ala ibadihi illa hadhihi sura lakafathum. Lau Allah azza wa jalla asingeteremsha kwa waja wake isipokuwa sura hii tu ingewatosha, sababu imebainisha ni nani ambaye atakula hasara na ni nani ambaye atatoka kwenye hasara hiyo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya aya ambazo zinanasibiana na mlango wa leo, babu at-taawunu ala albirri wattaqwa. Na katika hadithi ambazo shekhe amezitaja, hadithi ya kwanza ambayo ni sawa na nambari 177. طيب، قال عن أبي عبد الرحمن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا، ومن خلف غازيا في أهله بخير فقد غزا. متفق عليه. حديث amepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Jihad, babu fadli man jahaza ghaziyan, hadithi nambari 2843. Vile vile amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Imara, babu fadlu i'anati al-ghazi fi sabilillah, hadithi nambari 1895. Anayesimulia hadithi katika masahaba ni Abu Abdurrahman ambaye ni Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah swala na salamu zimfikie, man jahaza ghaziyan, man jahaza ghaziyan, yoyote atakayemuandaa mpiganaji. Al-ghazi huwa al-mujahidu fi sabilillah. Man jahaza ghaziyan fi sabilillah, yoyote atakayemuandaa mpiganaji katika njia ya Allah, anamuandaa kwa kumpa kipando, kwa kumpa matumizi, kwa kumpa silaha, full package. Man jahaza ghaziyan fi sabilillah, yoyote atakayemuandaa mpiganaji katika njia ya Allah, faqad ghaza, na yeye ni kama vile amepigana. Ay lahu ajrul ghazi, anapata malipo sawia na yale anayopata anayekwenda kupigana. Na sisi tunatambua katika ibada kubwa ni ibada za jihadi fi sabilillah. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema yule ambaye atamuandaa anayekwenda jihadi fi sabilillah, malipo atakayepata huyo mpiganaji ndiye atakayepata huyu muandaaji. Sasa usiulize kama yeye ameenda lakini akawawezesha na wengine pia kuenda. Nurun ala nur. Waman khalafa ghaziyan fi ahlihi bikhairin, na yule ambaye atamsimamia aliyekwenda kwenye vita katika familia yake kwa kheri.
Faqad ghaza, huyu naye pia anapata malipo ya mpiganaji. Bimaana mtu anatoka anaenda safari ya jihad, lakini ana wasiwasi huku nyuma na familia yake, nani ataangalia mahitaji muhimu ya familia. Akapatikana ndugu yake katika iman kwamba wewe tawakkal ala Allah, yale madogo madogo mambo ya kheri ambayo tunatakiwa tusaidiane, mimi nitasaidia kwenye familia yako. Leo sijui luku imekata nitawanunulia, kesho sijui unga umeisha nitawasagia, wa hakadha. Ndio maana Bwana Mtume akasema wa man khalafa ghaziyan fi ahlihi bikhair, katika mambo ya khairi ambayo watu wanaweza kusaidiana katika familia. Wa man khalafa ghaziyan fi ahlihi bikhair, na yoyote ambaye atamsimamia yule anayekwenda katika jihadi katika familia yake hii anayeacha huko nyuma, bikhair, katika mambo ya khairi, faqad ghaza, huyu naye anapata malipo sawa na yule ambaye amepigana fi sabilillah. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ametaja khairi mbili: kumwandaa mpiganaji na kumsaidia katika familia yake. Na hapa imetajwa jihad, lakini inaweza ikaingia kila khairi, kila khairi ambayo mtu anaweza kuifanya, wakimwezesha kufanya khairi hiyo, basi utapata ujira sawa na ule ambao yeye anaupata. Lakini pia labda kuna khairi mtu anatakiwa kuifanya nje kidogo na makazi yake, na familia ataiacha pale ilipo. Yoyote ambaye atasaidia pia katika kuikimu familia hiyo, naye anapata ujira sawa na ule unaopatikana na yule aliyekwenda kufanya khairi hiyo. Kwa hiyo hadithi kama tunavyoona inahimiza kusaidiana juu ya mambo ya kheri na mambo ya uchaji Mungu. Lakini zaidi ya hapo, msaada utakaotoa sio kwamba unakwenda pakavu, unapata ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kama alivyosimulia alimamu al-Bukhari kwenye kitabu Fadhaili Ashabi Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati Bwana Mtume anaenda katika vita vya Tabuk, alimwambia, wewe Ali utabaki hapa Madina, utakuwa ndio kiongozi wa mji wa Madina. Ali ibn Abi Talib akamwambia Rasulullah, ya Rasulullah, atad'uni ma'a an-nisa'i was-sibyan, unataka nibaki hapa na watoto na kina mama? Na mimi nataka niende na wewe nikashiriki katika jihadi fi sabilillah. Faqala la, ama tarda an takuna minni dhi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, hivi huridhiki kuwa na nafasi aliyokuwa nayo Harun kwa Musa, ila tu hakuna nabii baada yangu. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib ashahid, Bwana Mtume alimuacha awe kama vile mlinzi wa mji wa Madina, msimamizi wa familia zote zile, kama kiongozi wa muda ambazo wahusika wametoka kwenda jihadi fi sabilillah. Na akamueleza ujira mkubwa kwamba wewe ni kama vile unanisimamia mimi katika majukumu yangu, kuonyesha kwamba mimi ninayotoka na wewe unayebaki, madamu ni katika kheri na unayoyafanya ni mambo ya kheri, ikiwemo kusimamia hizi familia za waliotoka mujahidina fi sabilillah, basi nawe utapata ujira vile vile. Kwa hiyo kanuni ya msingi ambayo tunaipata kutoka kwenye hadithi hii, anna man aana shakhsan fi ta'ati llah kana lahu mithlu ajri, yoyote ambaye atamsaidia mtu katika jambo la kheri, jambo la taa, kama tulivyoona katika mlango uliotangulia kabla ya huu, basi na yeye atapata ujira sawia na ujira anaopata mfanyaji. Athani, hadithi ya pili ambayo ni nambari 178, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam بعث بعثا إلى بني لحيان من هذيل فقال لينبعث من كل رجلين أحدهما والأجر بينهما، رواه مسلم. حديث amepokea الإمام مسلم, na hadithi inasimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi ba'atha ba'than, alituma ujumbe ila Bani Lihyan min Hudhail, katika huu ukoo wa Banu Lihyan unaotokamana na kabila la Hudhail.
Ba'atha ba'than, alituma ujumbe. Faqala, akasema katika huo ujumbe ambao aliwatumia Banu Lihyan, liyamba'ith min kulli rajulaini, atoke kati ya kila watu wawili, ahaduhuma, mmoja wao, wal ajru bainahuma, na malipo yatakuwa baina yao. Maana ya haya maneno wallahu a'lam ni kama vile wapatikane watu wawili wawezeshane sawa sawa. Kuna safari ya kwenda jihadi fi sabilillah, na labda watu hali zao haziruhusu kutoka wote, au kwa mujibu wa majukumu lazima wagawane majukumu. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema watu wajipange wawili wawili, kati ya hao wawili mmoja atoke mwingine abaki, wal ajru bainahuma, lakini malipo yatakuwa baina yao. Inawezekana kwa ile sura kwamba wewe nenda, mimi nitasimamia familia zinazobaki, au mimi nakuchangia wewe uende, mimi naendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo hawa wawili wanaowezeshana, akitoka mmoja, huyu mmoja anapata malipo na huyu aliyebaki pia anapata malipo. Lakini kikubwa, kama huwa shahidu fil bab, Bwana Mtume hapa anaelekeza watu wasaidiane katika kuyafanya mambo ya kheri. Na siku zote asi watu wote wanaweza kufanya kitu cha aina moja, lakini watu wote wanaweza kusaidiana katika kitu cha aina moja. Maana kuna kheri fulani mtu anataka kuifanya, yeye anaweza kuifanya ile kheri, lakini kuna mwingine hawezi kuifanya moja kwa moja, lakini kuna mchango anaweza akasaidia ile kheri ikakamilika. Kwa hiyo huyu mfanyaji na huyu mchangiaji wote wanapata ujira sawa mbele ya Allah azza wa jalla, na ndicho alichokusudia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, liyamba'ith min kulli rajulaini ahaduhuma, atoke kati ya kila watu wawili mmoja wao, wal ajru bainahuma, na malipo yatakuwa sawa kati ya hao wawili. Hadithi inayofuata ambayo ni hadithi ya tatu nambari 179. قال وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لقي ركبا بالروحاء فقال من القوم؟ قالوا المسلمون. فقالوا من أنت؟ قال رسول الله. قال فرفعت إليه امرأة صبية فقالت ألهذا حج؟ قال نعم ولك أجر. رواه مسلم. حديث يعني بكيا الإمام مسلم kwenye kitabu الحج، باب صحة حج الصبي وأجر من حج به، حديث nambari 1336. Anayesimulia ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, laqiya rakban birrawha, aliwahi kukutana na msafara, watu wako katika msafara, kundi la watu. Birrauha, msafara huu walikutana nao sehemu moja inaitwa Ar-Rauha, na wanasema Rauha ni jina la sehemu iliyopo kati ya Makka na Madina. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, man alqaum, nyinyi ni kina nani? Qalu, wale watu wakasema almuslimuna, sisi ni Waislamu. Aliwauliza kuchelea kwamba labda watakuwa ni maadui, ajue yataamiliana nao vipi, lakini baada ya kutambua kuwa ni Waislamu, ina maana akawa na uhuru sasa wa kuamiliana naye. Qalu almuslimun, wakasema sisi ni Waislamu. Na hapa wamejitaja kwa sifa yao, sio kwa asili yao, sababu ilitarajiwa labda jibu litakuwa yani labda sisi ni watu wa kabila fulani, sisi ni watu wa mji fulani, lakini wakasema nahnu almuslimun. Wameona utambulisho ulio mzuri zaidi ni wao kujitambulisha kwa dini yao. Tayib, faqalu, na wao wakasema kumuuliza Mtume, man anta, wewe ni nani? Na maana hawa ni Waislamu zama za Mtume, alafu Mtume hawamjui. Naam, inawezekana sababu Mtume alikuwa na mabalozi wa kumfikishia Uislamu, na kuna watu wengi walislimu wakati wake na Mtume hawajamuona, na hawa hawaitwi masahaba. Wapo watu ambao walislimu wakati wa Mtume na hawajamuona Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, da'wa iliwafikia kutoka kwa mabalozi wake, kwa hiyo wakaslimu.
Faqalu, na wao wakasema, man anta, na wewe ni nani? Qala rasulullah, naye akajitambulisha kwa sifa yake akasema mimi ni mtume wa Allah. Lakini bwana mtume alitumia jina hili ili kwa hawa watu iwe ni fursa kwamba nyinyi Waislamu leo mmekutana na mtume wenu. Ina maana kama kuna lolote katika dini mnaweza mkauliza. Alikuwa anaweza kujitambulisha tu mimi ni Muhammad mtoto wa Abdullah, basi yeye nimalizika. Lakini madamu hawa wamejitambulisha, jamani sisi ni Waislamu, naye akasema mimi ndo mtume wenu. Farafa'at ilayhi imra'atun sabiyan, mama mmoja alipotambua kwamba huyu ni mtume akamuinua mtoto wake mdogo, alikuwa na mtoto mdogo akamuinua. Faqalat, akasema lihadha hajjun, ewe mtume wa Allah, huyu naye pia anatakiwa ahiji, mtoto wake yule. Yani hija ya huyu ni hija sahihi, ijapokuwa si lazima, lakini je, inasihi? Sababu yule ambaye si mukallaf si lazima kufanya hija pamoja na ibada nyingine, wakiwa wanafanya ni katika namna ya kupewa mazoezi na kuzoea. Alihadha hajjun, je huyu anatakiwa kuhiji? Qala na'am, bwana mtume akasema ndiyo, walaki ajrun, na wewe pia utapata ujira wako, malipo yako. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umemsaidia katika kheri. Miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyatambue, mtoto mdogo ambaye hajafikia umri wa kukalifishwa, huyu haandikiwi machafu mabaya, haandikiwi, lakini akifanya mazuri anaandikiwa barabara. Katika hazina ya mazuri anawekewa, lakini mabaya huyu haandikiwi. Na hii faida tunaipata katika maneno ya Mtume, naam, ndiyo anatakiwa ahiji, walaki ajrun, na wewe pia utapata ujira. Haina maana ujira anaopata mama ndo ule aliyokuwa apewe mtoto, la, mtoto atapata malipo yake, na huyu mama ambaye amekwenda kuhiji naye pia atapata malipo. Limadha? Sababu amemsaidia mwanawe katika kufanya kheri na katika kufanya ibada. Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe kwamba mtoto mdogo asichoandikiwa ni mabaya anayoyafanya, madamu hajafikia umri wa kukalifishwa shar'an, lakini akifanya mazuri Allah anamwekea hakiba ya kheri na malipo ya mazuri yake. Ina maana ukija na mtoto wako msikitini, wewe baba umemsaidia katika kufanya kheri, utapata ujira, lakini na yeye pia ataandikiwa barabara, madamu ameswali swala ambayo inaonekana ina sura ya swala, sio ile swala ya kuja kufanyia mazoezi, kwa sababu swala zile za mazoezi mara nyingine hata bila ya udhu watoto wanatawadha wanaswali, eh? Lakini kama atakuja ametawadha akaswali vile inavyotakiwa, hata kama hajafikia umri wa kukalifishwa shar'an, madamu amefanya kheri, Allah atamwandikia malipo ya kheri hiyo ambayo ameifanya. Kwa hiyo ashahidu fil hadithi naam walaki ajrun, Bwana Mtume anasema ndiyo, huyo anafaa kuhiji, lakini wewe nawe pia utapata malipo kwa sababu umemsaidia katika mambo ya kheri. Na huu ndio mnasaba wa hadithi hii na mlango huu. Tayib, hapa kuna masala wanachuoni wanajadili kwamba ikiwa mtoto inafaa kuhiji, je, anaweza kuikatisha hiyo hija katikati? Maana inawezekana kweli ukamvalisha mtoto ihramu ukaanza naye pirika pirika, mmefika tu siku ya kwanza ya pili ukaona mtoto taabani na wewe uliye na mtoto pia taabani. Je, inatosha hapo alipofikia au kwa sababu bwana Mtume kasema naam, anatakiwa hiji, lazima hiyo hija imalizike? Wanachuoni wamekhtalifiana katika hili, lakini adhahir kwa kuwa huyu sio mukallafun shar'an, hana ulazima, pale atakapofikia akaonekana hawezi tena, basi panatosha hapo hapo, na kama ni ujira Allah atamwandikia mpaka hapo alipofikia. Kama ataweza kukamilisha ni kheri juu ya kheri. Wallahu a'lam. Hadithi nambari 180. Qala an Nabi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qala الخازن المسلم الأمين الذي ينفذ ما أمر به فيعطيه كاملا موفرا طيبة به نفسه فيدفعه إلى الذي أمر به أو أمر له به أحد المتصدقين، متفق عليه. وفي رواية الذي يعطي ما أمر به وضبطوا المتصدقين بفتح القاف مع كسر النون على التثنية، وعكسه على الجمع، وكلاهما صحيح.
Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, bimaana amepokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu Zaka, babu ajru al-khadimi idha tasaddaqa bi amri sahibi, hadithi nambari 1438, na amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Zaka, babun ajru al-khazini al-amini wal mar'a idha tasaddaqat, hadithi nambari 10,000 la 1023. Anayesimulia ni Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, Mtume amesema. Tuisikilize vizuri hii hadithi ambayo ndiyo hadithi ya mwisho kwenye mlango. Al-khazinu, mtunza hazina. Mtunza hazina ni hazina ya Baitul Mal au hazina ya mtu binafsi pia. Almuslimu, ambaye ni Muislamu. Alaminu, ambaye ni mwaminifu. Alladhi yunafidhu ma umira bihi, ambaye anatekeleza kile alichoamrishwa na mwenye hazina. Fayutihi kamilan muwaffara, akatoa kile alichotakiwa kutoa kikiwa kamili kabisa. Kamba bana, chukua katika hii hela, chukua 100,000 mpelekee fulani. Sio yake, yeye katumwa tu. Sawa sawa. Sasa Bwana Mtume anasema huyu anayetumwa huyu, ikiwa ni Muislamu mwaminifu ambaye anatekeleza kile alichoelekezwa, fayutihi kamilan muwaffara, akakifikisha kikiwa kamili. Chukua 100,000 akampe fulani, akafikisha 100,000. Sawa sawa. Manake wengine huzigawa hapa katikati, madamu anajua kule ninakopeleka hakuna taarifa kwamba unaletewa 100,000, na huyu alenituma hana kawaida ya kuuliza. Kwa hiyo hata akifikisha 20 kule atashukuriwa. Na inawezekana akajitetea kwamba mimi nimeongea na jamaa, nimebembeleza sana ndo akakubali kukupa 20, unatakiwa unishukuru. Kumbe ashapiga 80. Wa hakadha alhaya, na wengine wanaishi maisha ya sampuli hii. Kwa hiyo huyo mtu atakuwa ana khiana. Kwa hiyo Bwana Mtume angalia, anatutajia hapa malipo ya mtu ambaye atakuwa amefikisha tu, sio yake, kapewa afikisha sehemu fulani akaifikisha kamili. Fayutihi kamila almuwaffara, akaifikisha kamili iliyokamilika. Tayyibatan bihi nafsuhu, tena nafsi yake ikiwa imetulia, huyo aliyetumwa. Asiitoe kwamba kwa nini apewa huyu, kwa nini, kwa nini, kwa nini, yani utafikiri aitoa yeye kiasi ya kwamba ingekuwa yake asingetoa. Tayyibatan bihi nafsuhu, tena nafsi yake ikiwa imekaa vizuri. Fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bih, akampa yule ambaye ameamrishwa ampe. Bwana Mtume anasema huyu ahadul mutasaddiqain, ni mmoja katika wale ambao wanatoa sadaka, au ahadul mutasaddiqina kwa dhamiri ya wengi, ni mmoja katika wale wengi wanaotoa sadaka. Kwa maana wewe uliyepewa amana na mtu, bana, chukua kitu fulani peleka mahala fulani, ukikifikisha kama kilivyo bila ya kinyongo, na wewe unahesabika kama vile umetoa sadaka. Yani umetumwa tu, umeelekezwa tu, lakini kama utakifikisha kamili, basi Bwana Mtume anasema ujira wako wewe uliyefikisha kamili, kwa kuwa umeonyesha uaminifu, Uislamu wako, unapata malipo sawa na yule ambaye amekitoa. Masha Allah, yani malipo adhim. Lakini Bwana Mtume kayataja haya malipo kwa sababu wengi wetu hapa huwa tunafeli. Alaysa kadhalika? Unaweza ukakata hata 100 ndio ushakata hivyo. Unaweza ukakata hata 10,000 kwenye hela nyingi ndio umepunguza. Hata kama hatutouliza, hatutohesabu, lakini tayari malipo haya unakuwa umeyakosa. Kwa yule ambaye anataka ujira huu, kama anasimamia mali ya Waislamu kama taasisi au kama jumuiya, anapopewa majukumu kwamba bana, wewe dhima yako chukua kiasi fulani mpe mtu fulani, chukua kiasi fulani mpe mtu fulani, basi anatakiwa afikishe kamili. Na mara nyingi unakuta katika ngazi hizo za jumuiya, labda taasisi, watu hawaulizani, watakuja kuulizana baadaye. Inawezekana kaja mtu ana shida yake na wewe uko pale, bana, chukua hii 50 mpe. Sasa hapa unaweza ukakuta mtu huyu si alitaka 20, lakini mbona kapewa nyingi? Ile 30 hairudishi ilikotoka, anabaki nayo mfukoni, anafikisha 20 kule kunakohitajika. Kwa hiyo na yeye anajiingiza katika wahitajia wakati hatukuwa tunamtambua wakati tunapitisha hiyo 50. Hii tayari ni khiana, umeiba, lakini pia haya malipo Utayakosa. Kwa hiyo unapopewa kitu kamili ukifikishe, kifikishe kamili. Na hapa ametajwa mfikishaji kwa sababu mara nyingi mtoaji hajiibii. Sawa sawa. Anachotoa ndicho alichoamua. Kwamba kaamua atoe 20 basi ndio hiyo 20. Kaamua atoe 50 ndio hiyo 50. Hatuwezi kusema huyu kaiba kwa sababu ni chake asasan. Lakini mara nyingi wanaomega ni wale watu kati. Ndio maana ikiwa unahisi mtu kati huyu hatakufikishia ujumbe wako kama inavyotakiwa, ni bora hiyo kheri uifanye mwenyewe. Lakini wewe ambaye utaaminiwa, e bana, chukua hii peleka mahala fulani, basi nawe pia kuwa muaminifu. Inawezekana Bwana Mtume hapa ametaja fedha, lakini kila kitu ambacho utaaminiwa kwacho, umepewa maboksi ya tende 20, peleka Masjidu Rabiul Awwal Ngulelo pale, vijana wakaburudike, wakaona tende zote hizi, wale si boksi mbili tu. Kweli hapo ukatuletea boksi mbili na tukakushukuru, tukakuona mtu wa kheri sana. Kumbe kuna boksi 18 bana ushazipitisha mjini hapo, zimeingia sokoni, watu wananunua. Kwa hiyo hii ni khiana na utakosa yale malipo ambayo Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ameyataja na kuyaelekeza katika hadithi hii. Kwa hiyo ashahid ni ataawunu ala albirri wattaqwa. Huyu ambaye kaamua kutoa sadaka anafanya kheri, basi na wewe saidiana naye katika kuikamilisha ile kheri, kufikisha kile ulichotumwa mahala ambapo unatakiwa ufikishe. Ukifanya hivyo basi utapata malipo sawia na malipo anayopata mtoaji. Kwa kuyasema haya tunakuwa tumemaliza mlango huu wa 21 kwa siku ya leo. Tukomee hapa, majlisi ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanza na mlango wa 22. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khairan.